Mama,
Inamaanisha unisikie au?
nilikuwa kule nyuma kule.
Unanifanya natanua mdomo kama nini? Haya, nisikilize. Babako amesharudi? Sikiliza. Itakuwa ipo kule dukani kwa Pandu, maana siku hizi ndo maskani yake. Sasa nenda kwa muangalie na umuite. Maana siku hizi ndo maskani yake.
Kule.
Eh.
Haya.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti?
Leo mchimba kisima kaingia mwenyewe. Yaani mimi wakumpelekea paka kitoweo mimi mwenyewe. Auntie! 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 Ah.
Shem, afadhali nilivyokuona.
Na mimi nimefurahi zaidi nilivyokuona. Nafsi yangu imefarijika, maana tena kilichonifurahisha zaidi nilivyokuona hapa. Unajua nimefurahi. Maana kwanza siamini. Siamini nilichokiona. Hivi umefanya nini mkeo? Huyu Samrini umefanya nini? Mbona siku hizi naona kabadilika?
Kwani amekuwaje shemeji?
Sitaki hata kuamini nilichokiona.
Baba, mama anakuita.
Oh, naitwa.
Inakuwaje mtu jamani anaenda kujenga nyumba nzuri lakini kibarasa anaweka nje. Ona sasa nimeshaumia.
Shoga yangu, hapa leo sijakuja kufuata apple. Kilichonileta hapa nimekuja kuinusuru ndoa yako.
Wewe
Maana inapoelekea naona inaelekea pabaya.
Haya, shoga yangu. Nataka uniambie ndoa yangu inaelekea wapi, maana inavyoonekana wewe ndo konki master wa kujua ndoa zetu zilipotoka na zinapoelekea. Haya, naambie.
Nisikilize kwa makini maneno yangu nitakayoyaongea.
Ukiyapenda utayachukua, na kama hujayapenda utaniachia mwenyewe niondoke nayo. Maana ukiambiwa unakuwa usikii. Sasa anti anatembea na mumeo. Nimewaona kwa macho yangu haya mawili jana, nimemwona anti na mumeo wapo njiani. Hayo maneno alikokuwa anaongea anti ungeyasikia nahisi usingekubali. Etio, hilo ndiribunyo lako limenituma mimi nije nikufuate, kwani mtoto mdogo?
Unasemaje?
Sasa mbona kwa hasira shoga yangu? Hebu tulia usikilize mimi nitakachokiongea kwanza. Au uamini, kama uamini mwite anti aje hapa. Aje kuthibitisha.
Huyo anti sasa hivi mundani hayupo, lakini laiti leo angekuwa humu ndani, nasema hey, nasema angekuwa humu ndani leo ningemshushia mziki wa corona. Yani
Kama hayupo ndo vizuri. Hebu kaa chini shoga yangu nikumalizie. Mimi nijua labda yupo, mwite aje hapa tuje kumnyambua. Yaani anaongea maneno mabaya eti yo fanya umwache mkeo unioe mie. Anti huyo anataka kuolewa na mumeo. Mimi mwenyewe nilimuona wa ajabu kweli anti wa kuongea maneno kama yale. Sijaamini kwa kweli.
Auntie! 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 Auntie!
Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini?
Asalamu alaykum mume wangu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu nyumbani mume wangu.
Haya, asante.
Karibu baba.
Haya, asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam baba.
Bibi hali.
Alhamdulillah.
wewe leta huo mfuko. Unasubiria nini sasa hapo? Toka kafanye kazi zako. Naongea na wewe, toka.
Asalamu alaykum mume wangu.
Na hayo machache tu, kuna mkanda unafuatilia, ukitimia utakuja hapa kuja kukuhadithia.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kila kitu anti? Kwa nini? Kwa nini?
Mume wangu, hivi Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Kindikwi?
Kindikwi. Kindikwi ndio nani?
Usijifanye humjui. Na kuuliza kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na huyu Kindikwi?
Mke wangu, hebu niambie basi, huyo Kindikwi anaishi mtaa gani? Kindikwi anaishi nyumba gani? Simjui Kindikwi.
Mume wangu, humjui Kindikwi na kuuliza? Au unanifanya mimi mpumbavu? Kindikwi ninayemaanisha hapa ni anti. Kwa hiyo naomba unijibu swali langu. Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na anti?
Kumbe anti ndo Kindikwi. Mke wangu, sasa kwa nini mtoto watu unapenda kumuita sana majina mabaya mabaya? Hivi baba yake kamuita Kindikwi? Hivi mama yake kamuita Kindikwi?
Fahad! Napojaribu kukuzungumzisha jambo langu, ukome na usisubutu siku nyingine kunitoa katika mada pale napokuuliza swali. Nataka jibu hili moja kabla bahari haijachafuka. Kitu gani kinaendelea kati yako wewe na anti? Basi
Swali lako sijalielewa, na siku mbili hizi naona unaanza kuzirejea tena tabia zako zile ambazo sio nzuri, mke wangu. Sijui labda
nyamaza kapuku wewe, shuba ya miti wa mtaa.
Kapuku. Kapuku. Mimi kapuku. Kapuku.
Puku.
Kapuku. Mimi kapuku. My hubby, karibu sana. Karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Kaa hapa. Kaa hapa. Habari za siku?
Lazima tusijui
Tunashukuru Mungu.
nyie. Siku hizi hata unipigii simu umenisusa.
Unajua tena ubize wa kazi bwana, tumekuwa bize sana sana na kazi.
Uishi kujitetea. Ngoja kwanza nimsalimie dadangu.
Pumzika kwanza mdogo wangu, tutaongea baadaye. Mume wangu, kama ulijua kuwasha moto alafu ukawaka, si fire fire, eh? Basi utajua jinsi ya kuuzima. Yaani utatafuta maji ya kuazimia hiyo baadaye, labda sio Samrini.
Habibti. Karibu sana, karibu sana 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 sana.
Shemu, mbona dada ameondoka hivyo vipi?
Kuna yule baba Faifar katika status yake ameandika yani yale maneno, yani moto umeuwasha, umeona, utatafuta njia ya kuzima. Sasa yeye yani toka alivyoliona lile neno amependa kulirejea rejea. Si unajua dada yako kwa mambo ya simu. Kwa hiyo ondoa shaka. Nilikusalimia eh?
Shema, hata kama kupenda lakini ndo kwa staili hii.
Ah. Hivyo yeye dada yako hujamzoea tu. Eh? Dada yako ni mtu mmoja na kisha kukipata kitu katika simu anapenda sana kukirejea rejea. Ondoa shaka. Ah. Ndo tulisalimiana mwanzo eh?
Tayari kile kitu.
Ah, unajua tena maana furaha imezidi sana. Na sababu nilipokuona yani.
Uishi na wewe.
Ah, ujue nakupenda sana na nimefurahi sana katika ujio wako. Kwa hiyo nadhani nyumba itazidi kuwa hiya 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 ah, hiya.
Usijali Shem, mimi hapa ni nyumbani.
Basi inshallah. Kinachofuata sasa hivi tuweke mizigo ndani. Alafu tunakuja hapa. Tunakuja kuendelea na story. Nikuulize habari za huko, nikuulize masuala ya shamba yanasemaje, nikuulize sasa hivi kuna kilimo gani kinapendwa sana. Si unajua na mimi nataka niwe mkulima. Nataka nimchukue dada yako naye akafanya akapige.
Utakuwa unamuonea sasa. Kulima sio mambo yake.
Anaenda kupunguza kilo.
Sawa.
Aya, hichi acha nibebe mimi. Wewe yani kama vile bibi harusi hapa tunaondoka, usibebe chochote. Wewe si mgeni bwana.
Haya.
Sasa hichi.
Shoga, nimekuita hapa, nimeona maajabu ya dunia.
Maajabu. Haya, niambie ni maajabu gani hayo uliyoyaona huko?
Yaani sitaki kuamini. Toka nizaliwe haya nahisi maajabu niliyoyaona. Nimeenda kwa Samrini, nimemkuta anakunja nguo. Tena kilichonishangaza zaidi kaniambia sio kukunja tu, kazifua na kazi zake ndani zote anafanya mwenyewe.
Shoga, kumbe ulikuwa hujui. Basi hii ni ajabu ya kiyama. Tena ni dalili haswa ya kiyama, sio ajabu. Hadi wewe kweli uchelewe kujua.
Sasa shoga yangu, hayo maneno gani unayoongea? Manake mimi nimekuita hapa ili uje kunielezea kama kuna kitu ambacho unakijua kilichombadilisha shoga yangu yule mpaka akafanya kazi mwenyewe. Kwa sababu sielewi, sijawahi kumuona katika maisha yangu toka nizaliwe, sijawahi kumuona. Ndio maana nimekuita hapa, kama kuna kitu unakijua uniambie kilichombadilisha. Manake huko nimeenda naye anti nimemwita, hajanipa jibu linaloeleweka, yani sielewi, yani naona wananivuruga tu. Na wewe hapa ninavyokuambia ndio unazidi kunichanganya, yani hata sielewi jinsi gani ya kufanya.
Kama yeye anti wa mule ndani hayajui, je, mimi wa nje nitayajulia wapi?
Shoga yangu, naona leo hauko sawa. Nahisi mandongo amekujaa kwenye kichwa, kwa sababu ninachokuuliza na unachonijibu tofauti kabisa. Yaani sikuelewi hata kidogo. Yaani mimi nahisi kama nina gundu, bora hata niondoke.
Nisalimie Samrini. Tayari kazi mbea tu majumbani mwa watu.
Kuhusiana na ndoa yetu, maana naona ndoa imekuwa muda mrefu sana ipo katika mzozo, lakini nilipata raha muda wa siku mbili tatu, ilikuwa ndoa inaenda vizuri, lakini naona mizozo imekithiri tena. Kaamua leo tukae tuzungumzie ndoa yetu.
Zungumza nakusikia.
Mke wangu, hivi mimi nitazungumzaje ikiwa wewe bado unaendelea na kazi yako hapo? Hii unavyodhania ni adabu gani? Mke anazungumza na mumewe akawa yupo katika hali kama hiyo. Kweli itakuwa hii adabu, itakuwa ni heshima kweli?
Mume wangu, hebu sitaki kunichekesha kwa muda huu. Hivi nyinyi wanaume mkoje? Mmezaliwaje? Mmeumbwaje? Yaani nyie kwa vile ndo mnajikuta mababu wakubwa kwenye familia, yaani ndo unajiita kidume cha familia, ndo mnapenda kuheshimiwa. Mbona nyie wenzenu hamwaheshimu? Mbona nyie wenzenu hamwaheshimu?
Sasa hapa nimekuvunjia heshima gani labda? Kwa nini unapenda kuyaleta mambo ya mtandaoni? Tamkuta kakaa mwanamke, wanaume siku hizi hawana adabu, kakaa mwanamume, wanawake siku hizi hawana adabu. Haya ni mambo ya mtandaoni. Mimi na wewe, lini mimi nikakaa nikakuvunjia wewe heshima yako? Mbona mke wangu nakuheshimu sana. Kama sijakuheshimu wewe, mimi nitamheshimu nani? Heshima gani unaoitaka mke wangu?
Wewe huyo. Kwani mume wangu unadhani habari zako sina? Nakuuliza wewe, unadhani habari zako sina? Hivyo mwanaume wewe. Wewe kutembea na anti wewe? Nakuuliza wewe kutembea na anti? Afu tuna heshima. Nyo.
Mke wangu, umenikosea adabu. Mke wangu, kwa nini unapenda kuyafikiria mambo ambayo hayapo? Na kwa nini unapenda kuwa na dhana mbaya, kumdhania mumeo dhana mbaya? Kwa nini? Hivi kweli mimi mke wangu, mimi nitembee na anti? Oh, mke wangu, umenikosea adabu. Umenikosea adabu mke wangu. Mke wangu, mimi wakutembea na anti? Lini umeniona mke wangu ninatembea na anti au nimefanya tukio lolote lile ambalo linaashiria viashirio vibaya?
Eti mke wangu, lini mimi umeniona natembea na anti? Lini mimi umenidhania sijui nini na anti? Kwa taarifa yako, mtu alonipa hizi habari namuamini kwa sababu hana kawaida ya kuongopa. Upo?
Hey! Hivi kwa nini unapenda kunipanda mpaka kichwani? Wewe mwanamke gani usosikia? Yaani unanibania hivi wewe bichwa lako lina nini? Usioelewa kila siku. Kwa nini unapenda kunipanda kichwani? Eh? Yaani hajulikani humu ndani nani mwanamume, hajulikani ndani nani mwanamke. Hivi wewe mwanamke wa aina gani? Usiambiwe ukasikia. Hiyo mbicho wako una nini? Mbicho una nini?
Mtafune!
Nitakutafuna mimi.
Mama, simu inaita muda mrefu.
Oh, Daisha huyo.
Oh, ndugu yangu Reina huyo.
Karibu.
Asante, jambo.
Jambo, asalamu alaykum.
Waalaikum salamu, mzima.
Mzima.
Za hapa.
Safi tu, karibu.
Umekuja lini mdogo wangu? Maana nilikumisi.
Toka Jumatano mimi niko hapa.
Toka Jumatano. Mimi sijui jamani. Hata shoga yangu naona hajaniambia siku hizi itakuwa kabadilika.
Hayo sasa mtajua na wewe na shoga yako.
Basi haya, ya shoga yangu tuachie mimi na wewe tutajua wenyewe. Kwanza yupo.
Yupo ndani, lakini Daisha afadhali ulivyokuja.
Kuna nini tena?
Naomba uongee na huyo rafiki yako. Aache kugombana na shemeji kwa sababu kila siku ugomvi. Yaani hapa napokuambia toka nimekuja ni ugomvi ugomvi kila siku. Hapa nimewaacha, yani wapo ndani huko wanagombana mpaka nimeshindwa kupita kwa mbele, imebidi nizunguke huku.
Kwani anagombana? Mbona mimi naona anaishi tu vizuri?
Unajua?
Reina. Reina, oh, zile pesa juu ya kitanda umezichukua wewe?
Ndiyo nimezichukua.
Aha, sawa. Lakini samaki kule zitaoza mama. Unajua eh?
Da, basi nakuja.
Haya.
Watu mzima. Hivi naye vipi? Sasa aende tu akapike, kwani lazima mpaka ukapike wewe?
Sijali bwana. Tutaongea siku nyingine inshallah.
Kwa kikazi hiki nadhani utakuwa unasubiria kipindi maalum katika television.
Yaani kweli kabisa. Yaani hapa kuna kipindi kizuri cha mafunzo ya ndoa. Huwa kinaletwa na Mash TV wale. Si unawajua?
Ndio.
Napenda sana kukifuatilia.
Basi utakuwa umefanya jambo zuri sana sana la wewe kufuatilia mambo kama haya.
Vipi na mimi naweza nikajiunga kwenye mazungumzo yenu?
Ndio unaweza au unasemaje?
Karibu, maana mada ni nzuri, wote tunatakiwa tuifuatilie.
Ndio.
Na baba, wakati tunasubiria kipindi kianze, mi ningependa tuwe tunakuuliza maswali na unatupatia majibu yake.
Ikiwa ni maswali ya mambo ya ndoa, mimi nitakuwa siwezi kuyajibu kusema kweli, maana sina utaalamu katika mambo ya ndoa.
Da, Shem, na uhakika kweli kabisa masuala ya ndoa utakuwa kuyafahamu, kwa sababu nyinyi wanaume pindi mnapotaka kuoa mnakuwa hampewi mafundisho, lakini sisi wanawake wakati kabla ya kuolewa unakuwa unapewa mafundisho kwanza, jinsi gani ya kukaa kwako, kwa hiyo unakuwa unaelewa.
Werina wewe, haya, umejuaje mafundisho ya ndoa?
Anti, mafundisho ya ndoa sio kama mimi nayafahamu, hapana, ila pindi nitakapotaka kuolewa nitayafahamu, kwa sababu nitapewa mafunzo yote na nitayaelewa.
Na asemalo ni kweli, kwa maana sisi wanaume huwa hatufundishwi mambo ya ndoa, na ndio maana ndoa nyingi sana zinaharibika. Lakini japokuwa na nyinyi mnafundishwa, na nyinyi hamuyachukui yale mafunzo mnayofundishwa, maana mkisha kufundishwa mnayaacha pale pale. Mkiingia katika ndoa basi ndiyo shaghala baghala, mtihani mtupu. Ila mimi namshukuru Mungu, huwa nachukua vitabu vile vitatu vinaandikwa Kiswahili Kiswahili hivi vya ndoa ndoa, huwa najaribu kidogo kufuatilia fuatilia, japokuwa sina utaalamu wowote kusema kweli.
Sasa baba, basi katika hilo utakuwa una majibu mazuri kabisa, au unaweza ukatuambia yani katika hayo masuala ya ndoa, vitu gani vinaimarisha ndoa na vitu gani vinasababisha ndoa yani kuwa hapakaliki mtihani. Baba, nafikiri hilo litakuwa jepesi kwako.
Naam, katika hilo bwana,
Hivi wewe mwanaume,
Hivi mwanaume una aibu? Hivi ni jitu zima la aina gani? Na huchoki kila siku kuambiwa maneno ya fedheha? Jitu zima lakini kileja. Una akili hata kidogo? Umekosa kazi. Kazi tu kuwafundisha watoto wadogo ufuska. Nyo, ashaddu min alqat.
Auntie Rena, endeni ndani.
Unawafukuzia nini sasa? Ungewaacha ukaendelea kuwatongoza.